Hivi tunasoma 13 13.1 inasema hivi: God permitted Satan to carry forward his work until the spirit of discontent ripened into active revolt. Ya kwamba Mungu ndiye alikubali, Mungu alikubali shetani aweze kuendelea na inaitwa aje, na uasi wake mpaka uweze kudhihirika kamili. It was necessary for his plans to be fully developed. Ilikuwa ni lazima ama ndiyo, ilikuwa ni jambo la maana ama la busara ya kwamba plans,
Lengo.
Lengo lake liweze kutimilika, that all might see their true nature, ya kwamba watu wote waweze kujua ya kwamba shetani ni nani. Na unajua Mungu akifanya hivyo, Mungu anapofanya hivyo, kuna kitu moja shetani alikuwa amefanya. Kabla sijasoma hiyo, kuna moja inaitwa hiyo TC 12.2. Kuna mahali inasema ya kwamba hapo juu inasema rejecting with scorn the appeals of the loyal angels, he called them deluded slaves. Hii ni mapambano ambayo ilikuwa mbinguni wakati shetani alikuwa anaona ya kwamba kuna malaika ambao wanamtumia, wanakubali kunyenyekea mbele ya Yesu Kristo na mbele ya Mungu, aliwaita nani? Hao ni watekwa, hao ni matekwa. Alikuwa anaitwa nyinyi ni matekwa. Kwa hivyo hao malaika shetani aliwaita nani? Mateka. Rejecting with scorn the appeals of loyal angels, he called them deluded slaves. Aliwaita hiyo jina. Sasa tunaendelea kuona ya kwamba wakati Mungu aliona kwamba Mungu alikuwa ameachilia ili lengo la shetani iweze kutimika, and that all might see their nature. Skiza, God's government included not only the inhabitants of heaven, but all the worlds that he had created. Inasema ya kwamba serikali ya Mungu haikuwa inajumuisha walio mbinguni peke yao na pia walio katika ulimwengu ambao wote wameumbwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mbinguni na duniani yote ni mali ya Mungu na Biblia imethibitisha hiyo. Lucifer concluded that, skiza, Lucifer concluded that if he could carry the angels with him in rebellion, he could also carry the worlds. Kwa hivyo shetani aliamini ya kwamba akiweza kuchukua angels ama malaika na pia ataweza kuchukua watu wa dunia. Hiyo ndio ilikuwa nia yake. Kama angefaulu kuwachukua, na ndiyo alifaulu kuchukua theluthi ya malaika wa Mungu walio mbinguni, na akasema ya kwamba natakuja kuchukua walio katika dunia. All his acts were so clothed with mystery that it was difficult to see the true nature of his work. Mpaka siku ya leo huwezi jua. Satani anafanya kazi yake kwa siri, anafanya kazi yake kwa siri. Na hiyo kufanya kazi yake kwa siri, si alikuwa amemalizana na mbinguni na akaapa ya kwamba anakuja anateremka huku duniani. Kwa hivyo wakati aliteremka duniani akiwa mwenye ghadhabu sana na anajua ya kwamba kuna muda mchache wa kudanganya, ameingiza uongo na inabidi watu wa Mungu waweze kusimama ili kuweza kumpinga. Kwa hivyo ndugu zanguni, tuweze kusimama katika ukweli ili tuweze kumpinga shetani.
Amen.
Tunastahili tukuwe na busara. Yesu akasema katika 10:16 kitabu cha Mathayo, 10:16 kitabu cha Mathayo, na watuma, hebu nisomee hiyo nimalizie naye. 10:16 kitabu cha Mathayo.
Inasema,
Ndiyo.
10:16.
Ndiyo.
Tazama, ninawatuma katika kondoo kama kondoo katikati ya mbwa mwitu.
Aha. Kama kondoo Hivyo.
Kwa hiyo muwe werevu kama nyoka na wapole kama hua.
Ndiyo. Ndiyo. Kwa hivyo ndio tuweze kurudisha watu katika plani ya Mwenyezi Mungu, katika lengo la Mwenyezi Mungu. Lengo la Mwenyezi Mungu ilikuwa ni ulimwengu usiweze kupotea, na ni hakika ulimwengu umepotea, na wale ambao walikuwa wamebaki wachache, unaona, wale ambao walikuwa wamebaki wachache, wale ambao walikuwa wamebaki wachache pia wametekwa nyara. Waliokuwa wamebaki wachache pia wametekwa nyara. Waliokuwa wamebaki wachache pia wametekwa nyara. Kwa hivyo sisi ambao tumebaki, ikiwa tunaweza ona ya kwamba kuna mahali kuna uongo na kuna mahali inafaa kurekebishwa, sisi ndio tunastahili kupiga kelele. Kitabu cha Mathayo 24:24. Nataka usome ama soma tu yote, lakini kuna mahali point yangu inakuja. 24:24.
Inasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watafanya ishara kubwa na maajabu mengi ili kuwapotosha, ikiwezekana hata wale wateule.
Ndiyo. Kwa maana ndiyo, ndiyo, aha, yamkini, aha. Kwa hivyo hata ikiwezekana wale ambao walikuwa wamepewa ujumbe waweze kupeleka, hata wao na wao wataweza kunaswa, na ni kweli na ni uhakika ya kwamba wameweza kunaswa. Inabidi watu wa Mungu waweze kusimama ili waweze kurudisha watu katika njia za Mungu. Si Mwenyezi Mungu apate kutubariki, maana saa yetu iko sawa.
Amen.